John chapter 4, anzia verse 5
Yohana 4 kuanzia mstari mdogo wa 5. Basi akafika kunako muji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. 6. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani.
and verse number 10. The Bible speaks about
10 inasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai.
The Bible speaks about a lady, a Samaritan lady, whom the Bible does not reveal her name. Biblia inazungumza kuhusu mwanamke Msamaria ambaye haituambii jina lake, na kwa sababu Biblia imenyamaza kuhusu jina, we shall also call her a Samaritan woman. Sasa Biblia inasema ya kwamba this lady alikuwa ameenda kuchota maji, and on the very day Yesu alikuwa amechoka, amefanya shughuli, Yesu alikuwa amekaa katika kisima ambacho ni cha Daudi, Yakobo, sorry, kisima cha Yakobo. And the Bible says akiwa amekaa katika kile kisima cha Yakobo, hivi ni baadhi ya vile visima ambavyo tulijifunza ya kwamba vilikuwa vinachimbwa na baadaye vinafunikwa na wale watu wa mji. Akatokea mwanamke akija kuteka maji, na tulijifunza jambo la kwanza kwamba I'm teaching on evangelism. Nilisema ya kwamba evangelism is the backbone of the ministry. Any ministry that does not do evangelism, kanisa lisilofanya crusades, street evangelism, door to door evangelism. Nikatumia neno hatari, nasema a church that does not seek for the lost, that church is lost. That's a very powerful statement that we should write down. If one of the agenda of God, not even the main one, the main agenda of God is for us to seek the lost. In the book of Matthew chapter number 28, what does the Bible says? Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Now, evangelism is the backbone of the ministry. If the church can embrace evangelism, then a church can grow very fast. I said last Sunday, and I want to categorically speak it here. No matter how anointed I am, no matter how anointed I can seem to be, there must be people speaking about me to somebody somewhere. Yesterday we were in the house and we were watching one of the television stations. And this pastor had put a miracle that happened 2 years ago. Now people could celebrate, people could dance, people could jump, people could do whatever they can do. Then I asked as Pastor Gloria, how many people have been touched by this testimony? Now it happened 2 years ago, but this man of God is bringing it in 2025. It's like it has just happened yesterday. But because it is a testimony, it is a miracle that happened in the church. Nikamuuliza, do you know how many people are going to see this word, this miracle, this testimony? And do you know how many people are going to come in the church because of what they saw on the television? So evangelism is the backbone of the ministry. Number two, evangelism is what God has designed you to be. You are an evangelist by nature. You are just an evangelist by nature. Now, I said, I'm just doing the recap of what we learned last Sunday. But I want you to know, That we must raise up a banner of evangelism in this church. We must raise up a banner of evangelism in this church. We must be true sons and true daughters of this ministry, where we evangelize Christ and bring people to Christ, because that is what we were born to do. We were born for that purpose. We were born for that reason. We were born so that we may do what is called spreading the word. Evangelism also means spreading the word. You spread the word of the Lord. Now, I said yesterday, I said last Sunday, ya kwamba kanisa likijua siri ya uinjilisti, kanisa, if the church can understand the secret of evangelism, inaweza fanya uinjilisti katika njia mzuri sana. Kwa nini? You are giving people a testimony of what has happened to your life. We learned about evangelism as a testifier. An evangelist is a testifier. You don't wait for somebody to, you don't wait for God to give you the gift of an evangelist for you to evangelize. You just evangelist by nature. And listen to me. We are living in a dispensation where the world is rotten. It needs people who can rise up and evangelize. People can have the fire of the Holy Spirit. People can still understand that it is through somebody that I received the word. Now I must also seek for somebody. Mtu ndiye aliyefanya nikajua Yesu. Sasa kwa sababu mtu alifanya akajua Yesu, nami wacha nifanye mtu akajua Yesu. Let me become an instrument so that I can be able to know, to make sure kwamba somebody has received Christ kupitia mimi. So it is our mandate. Now, if God calls you into ministry, don't sit there and say, I'm not an evangelist. For people to see what God is doing, you must come out of the comfort zone. Niliwaambia ile speaker mmeacha kwa office, ile hamjanipatia, is only one speaker that is enough for me in this room. Ile speaker moja tu peke yake, naweka keyboard is enough. Why do we have these speakers here? Is we want to evangelize. We want to go out. We want to tell people. We want to tell people the goodness of the Lord in the land of the living. May God raise up a banner of evangelism. Hallelujah. That's what we desire. Become a testifier of the goodness of the Lord. Become a testifier of what God has done. Become a testifier of what Jesus did in your life. You are once a sinner. Paul, as the greatest evangelist in the New Testament, he wrote 13 books. Who wrote 13 books? One guy who was a murderer, a schemer, somebody who was wanted to kill the church. But one day on his way to Damascus, the Bible says he was struck down, akagongwa chini by the power of God, and he was converted. And after conversion, what happened? Akaweza kubadilisha mataifa, yani the Gentiles. Number two, it's also good to know what God has called you to do so that you may do it perfectly. Nilisema pale nikipokuwa nafanya hii leo ndio namalizia, nataka kuingia katika discipleship kwa sababu nina wana wameokoka katika hii church and want to serve God. So leo ninamalizia mambo ya evangelism. Benefit number one, benefits of evangelism. One, it profits the body of Christ. It profits the body of Christ. Benefit number one of evangelism, it profits the body of Christ. Yani mwili wa Kristo unapata faida. It becomes profit. There is a profit when the body of Christ see people coming to the altar. So one of the major reasons as to why we should evangelize is because we are profiting. Kitabu cha Waefeso kinaongelea kuhusu huduma tano. That's the fivefold ministry. Fivefold ministry. That's apostle, evangelist, pastor, teacher, and prophet. It's a fivefold ministry. Na ukiangalia agenda kuu inasema kwamba for the edification of the body of Christ. So one of the benefits of evangelism is it edifies the body of Christ. Why do I say it edifies the body of Christ? Because there is an increase. Number two, The benefits of evangelism number 2, it depopulate hell and depopulate heaven. Inapunguza jehanamu na inajaza mbingu. The benefits of evangelism number 2, it does not do any other thing but it depopulate hell. Inapunguza jehanamu. So make sure ya kwamba kila siku unapunguza jehanamu. Make sure that you are depopulating hell daily. So benefit number 2 of evangelism is that it depopulate hell and depopulate heaven. It populates heaven. Inafanya mbingu inajaa. Mbingu inajaa, lakini jehanamu inapungua. So we must come out of our comfort zone and make sure that we depopulate hell. Make sure that we depopulate hell. I want to be very clear here that depopulate hell means there is a sinner who has accepted Christ. Niliambia wanaohubiri katika hii nyumba na wanaotamani kuhubiri, don't preach and attack people. Don't preach and attack other pastors. That's not what God has called me to do. And I don't raise up people who are uko katika Facebook and you are attacking a certain character, a certain pastor. That's not your duty. You have got only 3 agenda. Agenda number 1 is man. Agenda number 2 is sin. And agenda number 3 is Christ. Vitatu. Fundisha watu Yesu, mwanadamu ajue dhambi aliyo nayo na apokee Yesu. Whatever is happening, utakuwa mtoto ambaye sijazaa, ambaye utachukua Biblia na kuambia watu, najua wachungaji siku hizi wamejaa kwa makanisa na umalaya, watu viongozi wa mama kanisani na umalaya. Ubora uanze kutaja hivyo, unaleta watu wapi mahali ambapo walio ndani unawaambia vile ndani ni kubaya. You are telling us how bad inside is. Where do you want people to go? Alan, umekupatia microphone hapa nje uhubiri na unaambia watu, najua wengine mko hapa mnajifanya mama kanisa, mnaenda kanisani lakini mumeoza. That's not your duty. Wewe walete, just bring them the way they are. Wakifika hapa, kazi ya mchungaji ni kuwachonga na kuwatengeneza ili wawe the purpose of God. Jina la Bwana libarikiwe. So you have got only 3 agenda as you evangelize. You evangelize Christ, you talk about the sin, and the major person is man. So benefit number 2 tumesemaje? It does what? It edifies the body of Christ. Number 3, the third benefit of evangelism, it strengthens the body of Christ. Bridget, hauna kalamu? Hujaangalia kwa sijui kama nimebeba mimi. Imekuwa hapa. Ndio hii. Ndio hiyo. So many times huwa tunakosa kujua ni nini ambacho kanisa linaweza kuwa strong aje. Let me tell you, everybody is a player in the body of Christ. Kila mmoja ni mhusika. Kila mmoja ni mhusika. Everybody is a player. There is a part to play in the church. That's why as I said, and we are learning ya kwamba the benefit is, we are looking at the benefits of evangelism. It strengthens the church. Why? It brings daily. Unajua mimi ni mmoja wa wachungaji ambao when the Lord called into ministry, nilijifunza kila mtu awe mhusika. Sijakutana na vitu rahisi, lakini nataka tu kuona Pascalia na Grona Mulisa wanwe, nimpatie mahali hapa afundishe, nione kosa lake liko wapi, nimrekebishe. Kama ni wa kurekebishwa arekebishwe. Do you know there are people who are growing in ministry but they did not learn about character? Tabia ni mbaya, lakini wana vipawa. Na hakuna kitu kibaya kama kuwa na anointed rebel. Mtu ambaye amepakwa mafuta na hawezi onywa, hawezi rekebishwa.
One day atafika mahali pa kurekebisha. Tunasemanga hivi, anointing will lift you high, but it's the character that will maintain you where you are. So you should work on it, both areas, the gift and the character. Because one day you are going to evangelize to a Muslim nation. Na unasema, unajua nimekuja hapa kuambia Waislamu kwamba hamkulange nyama ya nguruwe. Mimi najua. Okay. Watafunga moyo, hawatapokea Kristo Yesu. When you go to evangelize, benefit number nimesema ya kwamba it is strengthening the body of Christ. Inafanya mwili inakuwa ina ile nguvu. Kwa nini? Kila mtoto ni player mahali, kijana, mama, mzee, mtumishi. So unakuta kanisa limejaa watu ambao kila penye ako anakite kila anafanya kwa sababu ya ufalme. There is what he is doing or she is doing for the kingdom. Number 4, it advances the kingdom. Benefit number 4, evangelism advances the kingdom. It advances. Inafanya ufalme unapanuka na unasonga. Nimekuwa nikiambia pa Samid, Tanga Titus na Sila pale nje ya kwamba watu wa Facebook wamenitumia SMS na wakaniambia they are closing my Facebook page permanently kwa sababu nilisema God wanted to expose Freemason in Kenya. They reported me to. Sasa jana kapokea SMS, Sila akaniambia watafunga. Baba akaniuliza, akaniambia you mind your business, achana biashara za wengine, kwa sababu ya hiyo statement. Nilienda nyuma kitaka kujua why, akaniambia kuna community ambayo you offended a community uliposema God wanted to expose Freemason, wakati ambapo wamesema wako na deni la 19 millions. So how do we advance the kingdom? We advance the kingdom by evangelizing. You tell people about the goodness of Christ. You tell people about what Christ has done. You tell people. Now, when we come back to the context, Biblia inasema kwamba mwanamke huyo alikuwa ameenda kuteka maji na Yesu akamwambia mambo yake yote, na alipomwambia mambo yake yote akayabeba akayapeleka kwa kijiji. Akaambia watu, come and see. That was the message. Hiyo peke yake in quotes imekuota, weke chini. The message is come and see. Come and see was a message from a woman who was a harlot. Sasa unajua sometimes tunakosanga kuona the message and we look at the messenger. Sasa come and see he who has told me what befalls to me. Kujeni muone yule ambaye ameniambia mambo yote yanayonihusu. Hivyo ndio vile Biblia inasema. Njooni muone yeye aliyeniambia mambo yote inayohusu. So wakaenda wakasema, aya, amekuambia acha, amesema wanaume nilio nao watano, hata hiyo sio wangu. So this lady is the evangelist that we can see evangelizing in the whole of Samaria. And you know, when you read that scripture, you realize through the entire of Samaria, they accepted Christ because of this one lady. Kwa sababu tu ya huyo dada mmoja ambaye Biblia inasema ya kwamba alifanya nini? Alitoka na kuambia, come and what? Come and see. Come and see is a message that you should preach everywhere. Come and see what the Lord has done. Come and see what the Lord has done. That's why si kwamba ni kuwachukia, lakini sipendi sana ushuhuda ambao hauna Yesu ndani. Me, I don't love a testimony. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Unaposonga hapo nasikia Bwana asifiwe. Shetani alinijaribu, Bwana yangu akanigonga, nikawa ninalia. Sasa hata katika hiyo kukugonga na kulia, hata Yesu hayuko ndani. Wacha anigonge, wacha jirani atokee, wacha wagonge mlango, wagonge mlango. Na alikuwa amefungia ndani. Bwana asifiwe. Sasa Bwana asifiwe kwa sababu alikuwa amefungia ndani. And do you know, ili Bwana asifiwe, mimi sifanyange amen kama halina maana. Wacha nilie, wacha nilie, na wacha niwaambie watoto wa nyumba hii, Bwana asifiwe. Sasa unatuambia Bwana asifiwe. Nairobi hapa hata unaweza kufa tu kama mtu hakuokoi. Sikia vile ambavyo mtu anatuambia hapa. Na ameshika microphone yetu ambayo tumenunua.
Hakuna the really testimony that can glorify and edify and advance the kingdom. So one of the agenda of evangelism is to advance. Let me tell you, one of the reasons as to why pastors are blessed. Hii sasa andika mahali Kingdom Nuggets. Andika mahali kitu inaitwa Kingdom Nugget. Yani siri za kifalme. Siri za kifalme is called Kingdom Nugget. N U G G E T Nugget. N U G G E T. This is not in the Bible, but it's a kingdom secret. It's a kingdom nugget. If you bring a somebody who has a problem, hear me and hear me good. If you bring somebody who has a problem to Christ, akipokea uponyaji, wewe unapokeanga uponyaji double. It is a secret that nobody knows. Let me repeat what I'm saying. If you bring a sick person, maybe you have gotten a sister, a brother, a friend, a neighbor with a cancer, with any sickness, and that person comes here and receives a divine healing, you receive a double portion of what that person has received. And that's why you see very many pastors prospering, even when at time things are not working out for them in the church. Because wakati wanaongoza huyu mtu na kumweletea Kristo, wao nao nyumba zao na jamii zao zinapona. Wakati ambapo mtu ana shida ya ndoa na unamwambia kuja kanisani, na anakuja kanisani, ama kuja kwa pastor, na anakuja kwa pastor na anapona. Wakati anapopona, ndoa yako huwa inapona double. It is a kingdom principle, a kingdom nugget that very many people do not know. That very many people don't understand this. Huyu ni kama mtu aliyetoa. It's like a giver. You have just given out. So kingdom nuggets or siri za kifalme ni kwamba anything that you do, nafikiri umeandika hii, to advance the kingdom, you receive on a double portion. Anything that you do just to advance the kingdom, you receive on a double portion. That's the truth of the whole issue. Anything that you just do. I'm talking of anything that you live. Simama hapa uimbe, unaweza simama hapa uimbe, watu wa kudharau, unaweza nunua kitu kwa kanisa, watu wa kuchochee, unaweza kuja ufagie hapa, watu wa kuchochee, waone unajipendekeza. Anything that you do to advance the kingdom, you receive on a double portion. You do what we call the power of reciprocal. The power of reciprocal is you receive what you have given out. Now you can see why pastors cannot suffer, so long as that pastor is evangelizing. I was watching one of another telecast where a certain pastor was saying he is paying 4.7 million monthly. Analipa milioni nne, milioni 4.7 million elfu mia saba kila mwezi kwa serikali, kwa sababu ako na service ya kununua airtime kila siku. Sasa unakaa chini unaangalia kwa nini anapata wapi pesa? Look at the programs. He's doing what we call evangelism. But you know, very many people don't open up any TV station to evangelize, but to speak about them. They want to advance their ministry. They want to advance their church. They want to speak about Papa. They want to talk about Mama, how Mama is anointed. It's not about how your father is anointed. It's about how your father in heaven is anointed and is using your papa. Hallelujah. Now, the most important person, niliwaambia juzi ya kwamba ukisimama hapa na uhubiri kuhusu Mungu, you are not preaching Christ. Ukisema wapendwa, Mungu, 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 shetani hana shida na Mungu. Shetani ana shida na Kristo. Yaani adui wa Kristo ndiye shetani, lakini shetani si adui wa Mungu. Kwa nini? Yesu alikuja kutengeneza mahali shetani aliharibu. Na shetani anaendanga mbele za Mungu. Umeona Alan, nimemuona ulimlinda ako vizuri. He appears before what? Before the God. But he cannot appear before God the Son, who is Jesus Christ, because Jesus Christ was given the keys to do what? To demolish the works of the devil. Na wote wanatoka mahali pamoja. So if you are not preaching Christ, if you are preaching God, achia hapa sahi, rekebisha, badilisha, preach Christ. Kwa sababu Mungu, shetani hana shida na Mungu. Shetani hana shida na Mungu. Shetani ana shida na Kristo. Do you know why I'm saying Kristo? Kwa sababu he is the only anointed to pull down the works of the devil, not God. Kazi ya Mungu si kuharibu shetani. Alimtupa mbinguni kupitia malaika archangel na akaanguka chini, na akatutumia Yesu atuokoe. Now you can see the enemy of the devil is not God, but the enemy of the devil is God the Son, which is Jesus Christ. Sasa ukijua hii principle, ukisimama mahali hapa, ambia watu the love of Christ because he died on the cross for us. Lakini ukisema, ukihubiri, ambia wapendwa, mko mahali hapa, Mungu atawaponya. Si vibaya, that's how you are taught. Mungu atawaponya, Mungu atawaponya. Na hujakosea, you are just preaching the Mungu atawaponya, Mungu atawaponya, Mungu atawatendea. Naye Apostle Gloria anatokea, ama Pastor Margaret ambaye Mungu ametuletea anatokea anasema Yesu atakuokoa, Yesu atakugusa, Yesu atakutendea, Yesu alilipa gharama ili aweze kuokoa. Sasa nyote wawili muite altar call, aliyehubiri kuhusu Mungu na aliyehubiri kuhusu Yesu. Wawili wanaita altar call. Utaona wa Yesu vile Yesu anafanya kazi. Wewe ukiwa unangojea Mungu, kwa sababu Mungu kazi yake alimaliza, alitupatia Yesu. Sasa Ken, nataka kutumia statement ambayo ulimake. Kuna statement ambayo umemake na umeambia favor. That's one of the revelations sijawahi kuwa nayo. Wacha tu ni report watu unaongea. Protocol, Deaconess aliongea na protocol Ken. Akamwongelesha katika hawa watoto wake. Ken akameka one of the powerful statement ambayo sijawahi kuwa nayo kwa hii miaka nimeisha. Akasema, unaona Deaconess, hawa watoto ambao unaona niko nao, nilikuwa nao nikiwa primary. Sikia vile, look at that statement. Wacha kuona ati nawabeba. Niliwabeba nikiwa primary, nilitembeanga nao. So ilikuwa tu nipate mfuko. Do you know I sat down wakati Deaconess told me, do you know I sat down to begin meditating what this man. Wacha ukiona akibeba wewe inakusumbua. Wewe unaona nje. Na abebeba tangia akiwa primary amekuanga tu ni vile hakuwa amepata mfuko ya kubeba 9 months itokee. I looked at the very and I agreed. Sisi tunapoona amebeba tunajiuliza ni vile alikuwa tu amebeba na hatukuwa tunaona. So mfuko hana shida na mfuko, ana shida na kila you understand? Sasa Yesu alimaliza, Mungu alimaliza kutupatia Jesus, who is a thorn, ni mwiba mbele ya shetani. So when you evangelize, ukifanya uinjilisti, you don't tell people about God, you tell people about the love of Christ. He's the backbone. Na yeye ndiye amebeba. Now, Christ means the anointed one. Tuko na Jesus na tuko na Christ. Christ means the anointed one. So unaambia watu tumekuja kuwaletea aliyepakwa mafuta, aliyetundikwa. So we must advance the kingdom. We must advance the kingdom. That's a benefit. Na nimesema nuggets. Ikuwa nimefanya si mara moja, si mara mbili, kwa miaka yote nimehudumu. Naweza toka kwa nyumba nikija mahali hapa kwa I'm very sick. Nikiwa tu mgonjwa. Na ninakuwa hapa ama wakati mwingine niko kwa medication. Kwa sababu sisi tunaamini kwa kwenda kwa hospitali huwa hatuzuii watu kwenda. But the moment mtu atatokea tu mahali hapa nimwekee mkono apone, nasikia divine healing. Kwa nini? It's a double portion. It's a reciprocal. It is a reciprocal. Now, evangelism means you advance what? The kingdom of God. That's Let me tell you, it's not about me, it's not about GRM, it's not about anything all. It's about advancing the kingdom. Ufalme unapanuka, ufalme unasonga, ufalme unainuliwa. Juzi last Sunday niliita Titus nikamwambia enda ongoza huyu msichana kuokoka. There was a lady who came in this church. That was her second Sunday. Na alipokuja akasema, nikamjongelesha nikamuuliza, umekuja kuunganika nasi ye? Unakuwa ukishiriki wapi? Akaniambia mimi sikuwa nikienda kanisa lolote na mume wangu sikuwa. Nikamwambia, nikamuongeza uzuri wa Kristo. Yesu anakupenda. Yesu alikufa kwa ajili yako. Unaweza peana maisha yako kwa Yesu. Mbona usipeana maisha yako kwa Yesu leo? Akaniambia, Pastor, niko tayari kupeana maisha yangu kwa Yesu. Unaona? So tuliangalia last Sunday ya kwamba the way you approach people. Vile ambavyo una approach mtenda dhambi ndiye atafungua moyo ama ataufunga. Kwa sababu umetumwa kwenda kwa evangelize, lakini vile ambavyo umeshika maandiko na vile unahudumu. Juzi nimekuwa nikifuatilia kitu kimoja. Kuna mtu ambaye huwa nikifuatilia sana sana akihudumu. Let me tell you, watu wengi huwa wanafanya vile wamelelewa. Vile tu wamelelewa. Unajua kama umelelewa kupiganga mguu chini, unaamini kwamba ukigonga mguu chini ndio Mungu asikie kutoka mbinguni. Inaweza kukuingia kiasi ya kwamba hata tukikaa na wewe hapa tunaweza omba tuombe, ujifinye, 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 ujifinye. Lakini usikie tu kitu imeingia kwa mguu tu, si kwa sababu ya jambo lingine. Hivyo ndio system inasema. That's why we should lead people to Christ. Yani akili yetu yote, mawazo yetu yote, fikira zetu zote to Christ. So that hata mchecheto ikiwashika, wanachecheta Christ. Wanachecheta, wako na ile mchecheto wa Kristo Yesu. And that's why evangelism is very vital and very important, because it exposes wickedness. Nafikiri umeandika hiyo number 5. Evangelism, the importance of evangelism, it exposes wickedness and sin. It exposes sin. Wacha kuhubiri makanisa, wacha kuhubiri watu, wacha kuhubiri mpaka unaambia wengine mko mahali hapa ni viongozi, wengine mnaniangalia na macho ni kama nimekuja kuambia ukweli. Hatukuja kutoa, tumekuja kuhubiri the love of Christ. Just go and preach about the fall of man. Man fall from the grace of God. But the Christ Jesus anatafuta kondoo aliyepotea arudi sisini. Hiyo vingine tutang'ang'ananga na hivyo tukiwa wapi? Hapa ndani. Kazi yako ni kuambia the love of Christ, how he died on our behalf. So one thing you must know, it exposes sin. That's a benefit. That is something that you should not. Sasa ukitoka nje kuhubiri kuanzia leo, tell people the love of Christ. Ambia watu uzuri wa Yesu. Ambia watu, I was once a drunkard. I was once a sinner. I was once somebody who was not even able to stand before people. But by the grace of Jesus, I am alive, alive and kicking. Watu wanasema fulani huyu alikuanga na aibu ye, hangeweza kuongea mbele ya watu ye. Siku hii sana Bwana alimpatia ujasiri. Kwa nini? We are teaching people the love of Christ. Watoto wa nyumba hii, let me tell you, evangelism is the backbone of the gospel. Because the gospel means the good news. Good news. And let me tell you, people are watching us everywhere. People are on Facebook, people are on Twitter, on YouTube, on X. People are on everywhere. People are on Face NN, katika TikTok, katika kila mahali watu wanasikiza Injili. So you must tell people exactly what God has put inside of you. Siku moja jamaa moja alienda kutafuta mganga, akakuta mganga amekufa. One day, Lewis, I will not be there, but the gospel about Christ will remain for generations and generations. Nataka kumaliza kwa vipindi viwili. Now the benefit, Kingdom Nuggets ambayo nimeiweka, hiyo ni siri, inaitwa Kingdom Nugget. Hiyo ni siri. Ukileta aliye na magonjwa, ukileta aliye na ukoma katika nyumba, akipona ukoma, wewe unapona ukoma double mara ngapi? Mara mbili. Hiyo ikuingia katika moyo wako uweze kuelewa. Hiyo uweze kutembea nayo kwamba that's why wewe uko hapo. Do you know there are people here? Pascalia, huwezi kungojea mpaka ati nikuje. Ombea mtu hata kama sija, wacha kusema takupeleka kwa pastor. Nakupeleka kwa pastor yangu na kuanga powerful. Evangelist hawaongeange hivyo. Evangelist wanakuambianga lisilowezekana kwa mwanadamu. Na anajua tu aweza, lakini Yesu, yamini.
Lisilo hata mpaka unasikia akisurura tu namna na roho, anasurura na roho. Yaani anakutisha. Umeenda kuombea mtu mpaka unamtisha, unafanya yes hallelujah. Na unajua ajui hii vitu ya hallelujah, hii ni vitu tunaongeanga hapa, yeye ajui na yes. Oh, glorious. Anafikiria glorious, kumbe unafikiria glory ambaye ni mshirika wa jana, anafikiria unanena kwa lugha. Kile unafanya ni kutishia. Unastua mtu. Unastua mtu kabisa. I remember that guy we went for evangelism. Oh my goodness, ubaya alikufa. Alikuwa John Luko mwaka. Huyo jamaa alikuwa ananena kwa lugha, tukaa chini namuuliza bwana, hiyo maneno, hiyo ni ya kustua watu. Hiyo ni vitu ya kustua watu. Na neno unaweza fikiria ni mabati inagongana. Pangili na nakuangalia. Namuuliza hiyo umesemaje? Hiyo ni ya kustua watu bwana. Hiyo vitu isikusumbue. Si lazima uanze kunena kwa lugha hapa mbele za watu. Kila mahali tulikuwa tunaenda mahali mpaka tunamuonya. Sasa punguza kwa kunena. Lazima mwambie, anaweza pasuka kwa microphone mpaka watoto wasituke. Kamuuliza Bwana John ulikuwa mapepo lazima isitue kwanza. Alikuwa muisuka. Sasa unaona yeye ameleta, ameingiza mwili katika neno la Mungu. So nilisema hivi, differentiate between the gift ama the office of evangelist and evangelism. Everybody is a testifier. Kila mmoja lazima awe mtu wa kutoa ushuhuda, mtu wa kushuhudia the goodness of the Lord in the land of the living. Ingine ya kwamba what the benefit, another benefit of evangelism, it reveals the love of God. Inafunua upendo wa Mungu kwa wanadamu. Kuna watu wako huku nje, let me tell you, there are people outside there wanajua tu pastor. Si umewaona? Mtu anasimama anasema JTM. Huyo mtu hata anajua Bwana asifiwe. Hiyo ya Bwana asifiwe anajua. Tu JTM. Fire. Hii na hamuongei vizuri JTM. Sasa hata mtoto mmoja, mtoto akiamuka katika hiyo kanisa ajui Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hiyo vitu ajui, anajua tu kitu kimoja, JTM. Sasa unaona tuna deviate, tunatoka katika the origin. That's why the power of God is not working in the church. Watu wameenda kwa Freemason, wameenda kwa devil worshipper, wameenda katika ulimwengu wa giza watafute nguvu wakuje nazo. Kwa nini? Because si kwamba hakuna nguvu in the realm of the spirit, but we are not connected to the right source. Once you are connected to the right source, you will see the power of God coming down because you are sharing what? It reveals the love of Christ. It reveals the love of God to humanity. Jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akafanya nini? Akamtoa mwanawe pekee. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Now, let me tell you, kuhubiri na watu waokoke is not your work. Enendeni ulimwenguni kote, mmeandika chini Matthew 28. Enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa. Is an option. Hata nimesikia. I was watching, tulikuwa na Gloria, we were watching one of the archives of Reinhard Bonnke juzi. And one day Reinhard Bonnke woke up and traveled for 5 hours to go and preach the gospel. Alipoenda kuhubiri akakuta only 5 souls. Umetembea 5 hours unaenda kuhubiri kule Botswana. Akienda kuhubiri anakuta, not Botswana but Lesotho, anakuta only 5 people waiting for him. That man was so much discouraged. But inside of him alikuwa anajua one day the purpose and the will of God shall be made manifest. Ile makusudi na malengo ya Mungu lazima yatatimia. So kuhubiria watu wawili does not mean ya kama Mungu hawezi kupatia umati. In fact, God is looking for faithful testifier. Watu ambao ni waaminifu. That's why some of us that God has given the grace to be church planters. Tukienda Kawangware watu wanakosa kuona. Wanakosa kuona washirika, sisi tunaona umati. Tukija mahali hapa watu wanakosa nitaanzia wapi, wewe unaona pa kuanzia. Nilikuwa naongelesha watoto wangu wachungaji nikawaambia kile kinachowasumbua ni uoga. Lakini mimi nikianza najuanga nimekuja. Mimi nimekuja vile nilivyo, Mungu mwenyewe ndiye atakayesababisha. Mungu mwenyewe ndiye atakayeleta. Na kwa majira na kwa nyakati ataleta mtu ambaye anafaa Kwa hayo majira. Sasa usipohubiri, usipo evangelize kuhusu Christ, unajinyima vitu vingi. Niko navyo nimeviandika, lakini kwa sababu ya muda sitazungumza, nitazungumza majaliwa, Mungu akinijalia mwaka ingine, because today I'm finishing up mambo ya nataka kuingia katika discipleship. Kuna watoto ambao lazima wainuke katika huduma. Sikia hii niliwahi rudia. Watoto ambao mko mahali hapa na mnaenda kuhubiri, watu hawana haja na Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Leo nimetembea na mke wangu mrembo. Ambia mtu mke wa pastor ni mrembo. Hey, the beautiful ever in the whole world. Enda ambia hiyo bibi, enda ambia hiyo vitu bibi yako kwa nyumba, umwambie hata ukimbeba beba, unaweza mbeba utingise tingise matiti, umwambie to be honest, sijawahi ona matiti ya maandazi kama hii yako. Hii, to be honest, haitawahi kuwa chapati. Watu hawana haja na hizo vitu. Sema, hey, the beautiful one, the only one in Kenya. Na unatuambia the only one in Kenya ambaye si wewe uli break virginity yake, alikuja akiwa na ex. Hiyo that's a very bad statement, lakini wacha niwaambie kwa sababu lazima mnajifunza. Wakati unatuambia hivyo ukisonga songa unasikia huyo mama ameita mshirika kumwambia mchunguze huyu pastor wetu. Umetuambia the only one, lakini chunguzeni pastor. Pastor huyu anatoka kwa nyumba saa 2 anarudi saa 4. Anakusengenya. So simama na uhubiri Kristo. Preach. Do you know, let me give you an example because I'm recording na watu wana. Do you know since 2013 to 2025, nobody knows the wife to Prophet Owuor. Do you know nobody knows? And do you know it's none of his business and it has never occurred in the board of watu ndio wanaotaka kumgonga ndio wanaulizana. Sijasema usiintroduce wakalani, wewe introduce. Lakini utawaambia the most beautiful, tukiangalia atasema beautiful gani anasema. Watu wataanza kuangalia ati wakati huo amevaa skati kama swaga, ingine imeangalia huko huko tena bwana. Pengine amekuja na t-shirt hata haijapigwa, naambia huyu kwa nyumba ndiye huyu ndio barafu. Mkiona barafu ya moyo, barafu itakuletea homa. Tuulize watu ambao tunakunywanga maji ya barafu, tutakwambia vile homa siko. Number 2, kwa wale ambao umeandika, kwa sababu namalizia evangelism. I'm talking about if you have a family, let it not be a topic. That's what I mean because of evangelism. Introduce her or introduce him before watu waambie nimeolewa. Wacha kusema msichana mmoja pekee kutoka Busia. Busia ndio wanatokanga the beautiful ladies. Msichana wa Busia mwenyewe, tembea watu wa kuona. People are not after those nonsense. Wakati unaangalia Pascal anaanza kuangalia nywele, anateremuka. Anaona mguu, anaona makucha marefu kama ya twiga. Namba 2. Katika lugha ya Kiingereza inaitwa tautology. Andika hiyo jina. Tautology, T-O-T-O-L-O-G. Kuwa nafanya tunasoma kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 4. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Petro akaondoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Petro akaondoka na akaenda. Bwana asifiwe. Simseme amen. Can you please, if you are doing evangelism, hata wale ambao mna mahala kusimama, we don't want to hear the Bwana asifiwe. The Bwana asifiwe should be punguzwa in your ministry when you are serving God. In fact, we are living in a dispensation mahali ambapo nikihubiri, mahali ambapo kusema kwamba the Lord shall see you through, unasikia watu wanakuwa wanasema kama wale West Africa. Anasema hata hujawaambia Bwana asifiwe, unasema ninatabiria mtu mahali hapa ya kwamba utaondoka. Unasikia hata hujasema Bwana asifiwe. Sasa punguza Bwana asifiwe sako. Petro akaponya kiwete, Bwana asifiwe, hiyo imeingia.
Hiyo unasikia na Petro akaponya kiwete, ukisema Bwana asifiwe, hiyo imefanya nini? Imeingia. Lakini wacha niwaambie, tukapigwa na mvua. Bwana asifiwe. Sasa tufanyaje? Tufanye amen kwa sababu ulipigwa na mvua. Tukatoka hapa na dada Pascalia, wacha tufike Busia boda, polisi ndio wao. Bwana asifiwe sana. Polisi, Bwana asifiwe. Polisi ndio wao wameweka hapo road block. Tukashuka. Bwana asifiwe sana. Wacha Pascalia asuke sasa aende waangalie. Bwana asifiwe. Sasa Pascalia na Bwana asifiwe vitu vile vinaingiana wapi? Can you fix Bwana asifiwe where it belongs? Si lazima tusalimie Bwana asifiwe. Nilikuwa nafundisha wale walianza ya kwamba watu ukisema tu salimia, salimia mtu mahali penye yako, salimia jirani yako, gusa mtu. Make sure you engage people in ministry. Wacha niwaambie, unaona wanadamu wako kama, unaona hii beat. Hii beat ni mzuri. Hii beat ni mzuri vile iko hivyo. Lakini ukipatia dakika 6 utaanza kusikia tunaichoka. Hiyo beat tu. Wewe Bwana ni wewe. Wewe Bwana, wewe. Wewe Bwana ni wewe. Wewe. Tutaimba, lakini ukitupatia 5 to 6 minutes tutakuwa tumeichoka. That's why ukifanya huduma, shirikisha watu. Salimia jirani yako, gusa jirani yako, patia jirani yako high five. Yani the church becomes life. Gusa mtu mwambie hii, gusa mtu, angalia mtu mwambie hii, wewe zungumza namna hii. Wacha kufanya hapa ni kama tuko kwa shule. Tuko kwa shule mpaka sasa watu wako tu. Na umejikaza. Kwanza kwa kesha. Dada alikuwa amefungua tu vizuri, anazipeleka. Kama anakudharau kidogo. Amen. Wengine mpaka unafanya watu wanafanya amen na hujafanya Bwana asifiwe, mpaka watu wanamwangalia kwa sababu alikuwa anasinzia. Engage people, kama umeandika, engage people in ministry. Make sure you are live. Mimi nimehubiri for the last 30 years. Sijawahi, mtu hajawahi lala kwa kesha yangu na akilala namfukuza. Nobody has ever dosed. Ati umedoze kwa kesha ambayo ninahubiri, kwa nitakuwa nahubiri aje? Number 2, number 3 kwa wale ambao wanaandika. Allah, understand the season and time. Tumekuita hapa, tuko na ibada ya shukurani. Tumekuita hapa tu, tuko tuna ibada ya shukurani. Nasema Jumapili ijayo tutakuwa na Apostle Gloria ambaye atatoka katika kanisa la Kampala, ndiye atayehubiri, anakuja katika ibada ya shukurani. Ukija unainua mikono, tunatarajia kabisa, na ina ibada ya shukurani. Mstari yenye unasoma hata hauandamani na shukurani yoyote, hata hakuna chenye unaongea. Understand the season and time. Siku moja tutakupeleka shule uhubirie watoto, usikie ukiwaambia inawezekana huko mahali hapa na bwana yako alikufa, na umeenda shule kwa watoto wa CU. Naambia wengine huko mahali hapa na wewe ni mjane, nimekuja kuambia mjane. Watoto wanaangaliana, hatujaelewa mhubiri. Hata kama umefiwa bwana, magi gidi gidi gidi, wacha kunena kwa lugha na tuwestia time. Understand the season. Alan, unaitwa mahali hapo, unaenda kuhubiria the dignitaries, watu waliosoma, wakubwa wa kampuni wamekuita uombe, unawaambia hey, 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 hey. Mimi huwa sikontoliwi, ni Roho Mtakatifu na ananiongoza. No, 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 no. Roho Mtakatifu ana utaratibu. Andika chini, Roho Mtakatifu ana nini? Ana utaratibu. You must master your time. Andika chini, master your time very well. You must know how much time you are using. Jua masaa ambayo unatumia. Kama mtu amekuambia hapa anakuja apostle, unaenda kwa crusade, unaenda kwa crusade, wamekupatia crusade, unahubiri mpaka watu wote wanaenda. Naambia hata mkienda Bora Yesu anahubiriwa. Sasa unahubiria nani? Hata mkienda mimi sijali. Wanaonisikiza wakiwa kwenye nyumba zao. Sisi hatujakuja kuhubiria walio kwenye nyumba zao. Understand and manage your time well. Master your time. Andika chini, manage time. Time management is so much important. Kabla upewe madhabahu kama haya, uliza anayeongoza nitumie muda gani, and make sure muda ambaye amekupatia. Unaweza enda mahali wakwambie leo tumebarikiwa kuwa na Apostle Lewis all the way from Nairobi, Kenya, na amekuja kuwa baraka kwetu. Naomba tu kwa dakika 20. Kuna siku moja tulienda Pastor Sami mahali fulani kwa kesha, na nilikuwa nimepewa kama main guest speaker. Kulikuwa na wachungaji wengine 4 wanaohubiri. Mnajua hii makanisa yenye wahubiri wanahubiringi zaidi ya sisi. Kwa kesha yetu mhubiri ni mmoja kwa kesha. Sasa wakanipatia sema tuko na mhubiri wa kwanza ambaye ni Apostle Lewis all the way from Nairobi. Nikaambia Pastor Sami, wahubiri ambao wanakuja nyuma hawatahubiri. Kaniambia nikamwambia nyamaza. Na hapo ni saa 7 wameimba, nikaita timu ambayo limeenda, nikaalika mbingu. Nikasema tuinue mikono. Wamenipatia dakika ngapi? 20. Wakisema in Jesus mighty name. Ilikuwa saa 12:30. Watu wangali chini na mapepo. Sasa hapo unaona vile nilizuia wengine kuhubiri. And I used 20 minutes. Kwanza 20 minutes ikiisha nikaenda nikakaa. Kwanza akaniambia Apostle Lewis, sasa angalia hawa watu utawafanya aje? Wewe amka. Nikamwambia bwana umenipatia tu dakika 20. Na angalia hata imebaki dakika 2 tu. Nilikuwa nimetumia tu 18 minutes. Lakini 18 minutes nilienda na Pastor Samina Mama Enoch na nini na dada Koni tukateremsha mbingu kwanza Kayole. Baada ya kuteremsha mbingu nikasema inua mikono, maandiko inasema wote. Kwanza tulianzia na wake wachungaji wenye wanajifikia kwa madhabahu. Kusha. Ndio hiyo. Tukifungua macho akasema akaniambia. Sasa manage time. Time management is so vital. Itakunyima platform. Umeenda mahali kuhudumu, uliza muda. Poso, umesikia mwana? Make sure you know kabla. Muda gani? Akamwambia vile roho atakwambia mambo ya roho hapana, kwa sababu ninaweza ongea hivi mpaka jioni. Me, I have got no problem. But because you have people here. Number two, you have a goal. You have a resource. Hiyo ni aina, andika hiyo. You must have a goal. Make sure you have a goal. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10, andika chini kwa wakati mwingine tutasoma. Petro akaenda akauliza, mliponiita nimekuja na nimekuja kusema nimekuja. Sasa mliniitia nini? Make sure you understand the goal and the purpose, the theme of a meeting. Make sure you know it. Kwa sababu sasa nafanya discipleship. Na ninamalizia leo mambo ya mentorship and school of ministry. Evangelism ni mzuri, utaenda nje wakupatie, waangalie audience, waangalie masaa inakuja, waangalie nini. There are many factors that can make you say, Let me tell you. Kuna watu ninaweza wakaribisha hapa kwa hii kanisa, kwa hii madhabahu yetu tu, wakuja wahuduma hapa. Siku ya pili wakiamuka, unaona kanisa limewakata. Kwa sababu sisi hapa agenda yetu kubwa ni service. What are we giving to people? If God has given you the ministry about healing, deliverance, miracles, whatever, you are free to do it. Teaching, preaching, do it. But at the end of the day, the most important thing is delivery. What are you delivering to people? That's the most important thing. So make sure you manage time well. Hii ni ya mwisho. Make sure you recognize the grace. Make sure you recognize what? The grace. Make sure. Mwanamke, let me tell you. Ukienda mahali na ukute pastor na bibi, usiongeenge kuhusu pastor sana, ongeanga kuhusu bibi yake. Let me repeat. If you go somewhere and you find a pastor has a wife, don't talk too much about the husband. Talk too much about the wife. Ambia mama, sande kunilindia mafuta. Unaona kumama kuna inuka. Thank you so much. Kama sio wewe hatungekuwa na jemadari huyu. When you talk about the man and you fail to talk about the lady, hautairudi hiyo kanisa siku ya pili. Hatuna haja.
Hatuna haja na President Ruto, tuna haja na Mama Rachel. Mama Rachel akikupenda. Next week but one, ninaenda kuhubiri katika kanisa ambalo Mama Rachel alipenda to somebody who was not even educated. I'm telling you. Na amefungua mafuta inaitwa Starbucks in the whole of Uganda and gave that man a responsibility. Yule jamaa kwa Uganda ana manage mafuta yote ya Starbucks. A man, not because of President William Samoei Ruto, but because of Mama Rachel. Now, do what? Acknowledge what? The grace. Make sure you identify the grace before ufungue. Bwana asifiwe sana. Nilikuja wakati nilipokuwa nikicha, ikiwa kwa njia hapa tu karibu, Baba kanizungumzia. Before you speak all those nonsense, acknowledge the grace. Do you know why you acknowledge the grace? Because if you don't acknowledge the grace, heavens will close up. The heavens of that altar. Unapanda hapa na mnaona unasema, waimbaji mnaimba vizuri sana, lakini kulingana na vile nimewachunguza mnahitaji uliza favor. Mwaka jana tulikaribisha mama mmoja katika mkutano na aligonjeka karibu akufe kabla hiyo conference. Alipokuja tu siku ya kwanza kaimba, akaenda akafuruta mama Brinley, akamuita, akamuita, akamwambia, hey, nyinyi watu mnaimba lakini kuna mahali tu nataka kuwapeleka niwafukishe. Hata hakutupeleka, walimpatia microphone ilimshinda. Usiwahi rekebisha chochote chenye umepata hapo. Watoto wangu mnasikia? If you are invited somewhere, hata kama wataimba tu wanaimba bass na mwingine ajui ni nini, off key. That's why the best thing you can do, wewe unachukuanga tu. I'm a time keeper, unafikiria niko dakika moja imebaki. I'm a very good time keeper. So sikia hii. One, usiwahi rekebisha chochote. Just acknowledge. Hata kama umeimba waambie waimbaji, hata kama wameimba vibaya na umejua Wala. Nasema waimbaji, Mungu awabariki sana, tunawaombea neema iendelee kuongezeka. Unaona mahali umetokea, unafanya nini? Unawaombea, lakini kusema hey, Bwana asifiwe. Waimbaji mnaimbanga tu na mna hivi vile mmekuwa hapa, mna nyimbo zingine mmeweka mahali ama ni hisi nimeona tu hapa. Hautawahi karibisha kwa hiyo church. Hautawahi. Hata kama wameimba off key, off beat, wameimba katika style zozote ambazo wameimba, please don't correct, rebuke, rectify and comment. Nne. Hizo wachana nazo. Nina tabia hii. Nina tangia Bwana aliponiita katika huduma, nina tabia kusema mimi huwa ninaamini bunduki yangu. That's why Mungu mtu hawezi niita mahali niende peke yangu. Nitaenda hata nikichukua Apostle Glory, najua kwamba wakati wameimba na mbingu imekataa, mbingu imefungana, nitawaambia mcheza keyboard, kwa sababu hiyo ni wamenipatia muda, ni mwenyewe nimejipanga. Ninajua wakati ambapo nashika mic na niko na Gloria, tunainua mbingu, tutafungua kile ambacho sisi tumezoea. Lakini wacha wamekuita mahali kwenda kuhubiri ama umesimama kwa crusade na unaimba nyimbo zaidi ya kuinjili, unaimba nyimbo mpaka masaa inaisha. That's not what you are called to. Be a timekeeper. Manage your time well. Kama una kawimbo, kawimbo kaya kanafuatana na. Hapana, tumekuita kwa mkutano uhubiri, wanasema leo nataka kuhubiri kuhusu uponyaji, na unaanza unitangulie Bwana, ninatamani kufika, unitangulie Bwana, ninatamani kufika. Tangulie. Mimi nikiwa mahali pale nitatoka nje ndio nisiharibu ibada yako. Unataka kufika? Yaani vile uko hapa akutangulie wapi wewe una shida hapa na matatizo. Ama nasema watoto wa nyumba hii tufunge macho.
Oh, naona pastor yenu ana shida, tumuombe. Ewe pastor wa watu ana shida. Never. Be cautious enough, be sensitive enough, and understand what God has put inside of you. Just want you to bow your head down. Inamisha chako chini, mwambie Bwana, nifanye mvuvi wa watu, nifanye kata hiyo. Nifanye mvuvi wa watu. Make me a fisher of men. I will make you fishers of men. I will make you fishers of men. Anasema mtawafanya wavuvi wa watu, nitawafanya. Mako Palila Basida, Jesus Restoration Ministry, Nairobi Pipeline Church, we shall be fishers of men. Lord, release the grace. Release the grace of evangelism. Release the grace of evangelism in the name of Jesus. Lord, release the grace of evangelism. In this church, we want to see people coming to you because Jehovah God, you are able. Give us every tool, give us every weapon for the glory and honor of your name. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina tulilopewa. Kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya miezi mitatu nimekuwa nikiwa kwa disciple, kwa school of ministry na mentorship. Utukufu na sifa sikurudie kwa sababu unaweza. Jina lako libarikiwe kwa sababu ya wana ambao wamesikiza muda huu. Ninakupa sifa, ninakuabudu. Asante tunapoianza ibada hii, neema yako itoshe. Uabudiwe Bwana kwa sababu utatufanya tuwe wavuvi. Hiyo ndio lengo kuu la kufanya kanisa la kwanza likaonekana kupitia uimbaji, kupitia katika chombo chochote utakachokifanya. Neema yako ya ajabu idhihirishe uliye juu. Pokea sifa na ni kwa jina la Yesu mtu aseme amen. Kata hiyo.